Alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema.
Kwema kabisa.
Bwana, jana hatujapata mazungumzo na wewe toka kauli yako ya mwisho kuzungumza na Mandala pale siku kwenye majibishano yenu.
Mandala.
Mlijibishana sana na Mandala alikuwa juu na Mandala hatujapata naye pia kuongea naye, lakini leo tunazungumza na wewe kuhusiana na ile gemu iliyopangwa kuchezwa siku ya Jumamosi tarehe 8 baada ya Simba kusemekana kuingia mitini.
Ndio. Ndio.
Kauli yako kama iliwatisha hivyo wana Simba kwa namna moja ama nyingine, ni kweli?
Mimi nasema kwamba kwa sababu mimi nafahamu, mimi sio Yanga kupiga piga kelele ovyo ovyo. Mimi nafahamu. Na sisi tuna mipango yetu mitaani. Tuna mambo yetu. Kama vile unavyomwona mzee Mpili, basi na sisi, mimi MZEE wa Kibuyu na mambo yangu vile vile. Kwa hiyo mimi ile game nilishaiona kwamba Simba anakufa. Tena kuna bwana mdogo mmoja nilimwambia taarifa ya kufa Simba goli 2-1, lakini zinaweza zikawa zaidi ya 2-1. Lakini kufa anakufa.
Hivi utaratibu wa kuchungulia nyewe mnachunguliaje?
Sasa wewe njoo nikufundishe sasa, nikupigie kelele hapa.
Au mzee ndio mzee yote akosi cha kujilindia?
Mzee hakosi dawa mfukoni. Wewe si nilikwambia kwamba huyo mzee anakosa dawa mfukoni, huyo sio mzee. Huyo sio mzee. Mzee lazima awe na akiba.
Ana akiba kitu kwa sababu vijana wana mambo. Sasa mimi nataka tuzungumzie issue nyingine
Haya, issue gani unasema?
kuhusiana na hii mechi ambayo imetokea baada ya Yanga na nyie mkasema kwamba hamtocheza mechi yoyote ile ambayo mtapangiwa na bodi ya ligi.
Ndio.
Kwako wewe kama mzee wa Yanga, kama mwanachama wa Yanga, upi msimamo wako?
Mimi naweza nikasema msimamo wangu unakubaliana na masuala ya viongozi. Kwa sababu gani? Wale bodi ya ligi, Bodi ya ligi kama bodi ya ligi, wewe kama baba, umeona, unapomlea vibaya mwanao lazima ataathirika kimaisha. Unapomlea mwanao vibaya ataathirika kimaisha. Mimi kama mimi ningesema kwamba kucheza dabi mpaka wale wote bodi ya ligi wote wajiuzuru.
Dabi mtacheza ila mpaka wale bodi ya ligi.
Wote wajiuzuru.
Na tarehe ikipangwa mtaruka.
Tutaruka sisi, tutakwenda. Lakini kama hawajajiuzuru wale bodi ya ligi, sisi hatuchezi. Tena namwambia Elisi tusicheze. Tukubaliane kwamba wale wote waondoke. Umeona? Alafu kama inapangwa dabi, sisi tutacheza.
Mara baada ya tarehe 8 mchezo ule kuahirishwa, tarehe 9 basi la Yanga lilionekana maeneo ya Bunju kwenda kuwasabai Simba wakitaka kucheza nao, wamewafuata mpaka kwao. Baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema viongozi wao walizingua. Hii ina ukweli ndani yake, labda viongozi walizingua kupeleka basi Bunju.
Unajua kuna kitu kimoja nikwambie. Utani ni jambo jema sana. Utani, mtu anakwenda kwenye msiba, anakwenda anatania maiti iko ndani, anakwenda anatania kila kitu hakijafanyika. Umeona? Anaweza kaamua yeye kuingia kwenye janaenza au kwenye sanduku. Umeona utani. Sasa ile Yanga kwenda kule ni kiasi cha kuwatania. Umeona? Kiasi cha kuwatania. Kama mna siku ile kule mliogopa, basi tumekuja huku kwenu tucheze. Umeona?
Na mechi nyingine, na bodi ya ligi ikipanga mechi mtaichungulia tena ama mtawaacha tu cheze nao ile
Ule ni utani. Nani? Wale hawana uwezo babu. Uwezo wale wa kuwafunga Yanga hawana. Bado kabisa. Hiyo mimi nakwambia ukweli.
sio kiubora, sio kimbinu za kiuwanja.
Nasemaje, kadri wanavyojisifia wenyewe, lakini mimi nakuhakikishia ukweli babu, Simba bado hawajafikia stage ya kuifunga Yanga. Bado.
Na mpo tayari kucheza nao muda wote na
Wote hata watu wamshe usiku wa manane.
ila mzee wangu tuongee hili sasa. Pale wanasema mabodyguard wa Yanga ndo walikuwa sababu ya kuwazuia kuingia kufanya mazoezi yao ya mwisho yale siku ile tarehe 7 usiku. Wanadai kwenye gari la wachezaji walikuwa wachezaji, lakini kulikuwa na costa nyingine ilikuwa na baadhi ya wazee wa Simba. Kiutaalamu wewe kama mkongwe, wale wazee ni ruhusa kuingia ama si ruhusa?
Wanaenda kufanya nini?
Sio Yanga washaingiza muda.
Wanaenda kufanya nini sasa?
Wanadai nyewe mlikuwa mshaloga. Bado ilikuwa
Wao hayo ni mawazo yao. Huwezi kununua samaki mdogo ukachukua viungo vingi, si kweli. Ununue samaki mkubwa, unachukua viungo vingi, unampelekea mama watoto, anatengeneza. Sisi tuloge kwa Simba gani kwanza?
mzee wa mkoa mkichungulia mechi nyie?
Nasema kwa Simba gani?
Ndio mkichungulia mechi.
Sikiliza. Unajua kuna kitu kimoja. Mimi ninachozungumza nazungumza kile ukweli. Hivyo bodyguard siji bonsa wa Yanga ana nafasi gani ya kuwazuia wachezaji kuingia uwanjani?
Walifunga geti na meneja na mabouncer walionekana wamezuia.
Nani alifunga? Meneja ndio bonsa wa Yanga? Meneja ni bonsa wa Yanga.
Sio bouncer Yanga, lakini mabouncer walionekana getini wamezuia.
Sasa ana nafasi gani? Kama mabonsa walikuwepo pale, kituo cha polisi pale Temeke kiko karibu, walichukua uamuzi gani?
Mabouncer walionekana polisi walikuwepo. Polisi walikuwepo.
Walichukua uamuzi gani?
Polisi wanadai, Simba wanadai polisi walikuwepo.
Sasa walichukua uamuzi gani kama kweli walizuiliwa na mabonsa?
Yes, ndio serikali ya.
Umeona?
Sasa
Walizuiliwa na nani?
mabouncer walikuwepo.
Sawa, mabonsa walikuwepo. Wamewazuia Simba. Wao ni kama nani uwanja wa nini, uwanja wa Mkapa?
Na ndio maana mzee Kibuyu, Simba wanalalamika, wanasemaje? Baadhi ya mabouncer wa timu ya Yanga pamoja na meneja wa uwanja wa Taifa wamewazuia.
Wao waliwajuaje kama wale mabonsa wa Yanga?
Wanadai kwa sura wanawafahamu.
Si kweli. Ule uoga wao.
Au ndo walichukuliwa, wanasema
Ule babu uoga wao. Na kama wangeingia wangekufa nyingi kweli.
walichukuliwa. Nyie si mlitoa goli 3 ahadi.
Haki ya Mungu nakwambia tatu zile zilikuwa ndogo zile.
Wangeongeza zingine.
Yaani wangepigwa goli nyingi sana. Sisi tutaka kuua ile sita ile. Tulitaka tuiue sita, alafu tuongeze ili moja.
Moja.
Wale walikuwa wanachukua wiki wale.
Wiki.
Wiki moja.
Kwenye dabi hajawahi kutokea shida.
Nakwambia ingekuwa goli tatu wale wangeingia wale. Wale walikuwa wanachukua wiki.
Kwenye dabi shida hajawahi kutokea goli 3.
Nakwambiaje, si imeshatokea tano, imetokea sita, kwa nini sitokee saba?
Na hizo sita alikufunga yeye. Na hizo sita alikufunga yeye.
Sita yeye kanifunga mimi. Mimi kanifunga tena tano na mimi nimemfunga tano. Kwa nini sitokee saba?
Sawa, inaweza katokea kwenye mpira, hakuna kinachoshindikana. Ila changamoto.
Wale walikuwa wanachukua wiki.
Na wamesema wachezi mpaka wajue wale mabodyguard wakina nani na kwa nini wamewazuia.
Wale nakwambiaje, hawana uwezo. Hayo ni maneno ya kushindwa babu. Hayo ni maneno ya kushindwa. Sawa sana mwanamke anadai talaka, siku ukija ukimpa talaka kwamba kwani mimi nilikudai?
Lakini inaonekana Yanga kama hamna msimamo hivi mzee wangu, kwa sababu mlisema hamchezi zeni mkawafuata Bunju kutaka mechi.
Msimamo wa nini? Wewe unajua utani?
Hata kama utani sasa ndio mwafuate.
Wewe ule utani, kwani unafikiri kweli Yanga angecheza mechi Bunju?
Ahmed Ally jana akasema
Wewe ndio nakuuliza wewe. Wewe katika mawazo yako ungefikiria kwamba Yanga anacheza mechi Bunju?
na ndio maana jana
Wale walienda kuwatania.
Ahmed Ally jana akasemaje afisa habari wa Simba kwamba wangekuja saa 10 tungeruka nao.
Waongo.
Saa 10 kwa wamesema hivyo.
Waongo. Nasema waongo. Hawana uwezo huo kabisa. Kama na wao wangekuwa na uwezo huo, si wangeingia? Alafu baadaye ripoti zao si ndio zikafuata kwamba sisi tumefanywa hivi na hivi na hivi na hivi. Yule aliyofanya vile si anapigwa rungu. Kwa nini waliogopa kuingia?
Turudi hapa sasa. Ahmed Ally, I mean Ally Kamwe alikuwa anahimiza watu ile tarehe 8. Njooni uwanjani, tushafungua mageti, wachezaji wamekuja, na mara baada ya bodi ya ligi tayari ishatoa tamko kwamba hii mechi imeahirishwa. Ni sahihi kwa uongozi wa Yanga?
Kwanza ile bodi ya ligi ni sahihi kuahirisha mechi wakati ule?
Sio sahihi.
Sasa unaulizaje Yanga sasa?
Kwa sababu imeahirishwa saa 4 nyuma. Lakini si Sarura aliomba radhi, wakasema tuomba radhi.
Dharura kulikuwa na nini pale? Kulikuwa na vita?
Si ni bara baada ya Simba si wamesema wamezuiliwa.
Kulikuwa na mtu kafa pale? Watu waliumia pale? Kulitokea ajali?
Lakini Simba
Nani alifiwa? Kiongozi gani au mchezaji gani alifiwa?
mmewazuia kuingia uwanjani.
Hamna, wale waoga wameogopa. Kulikuwa na wiki pale.
Saba hivi hivi shehe wangu.
Mimi nakwambia kulikuwa na wiki. Wangetia mguu wale walikuwa wanazalilika.
Na je, mkikubaliwa kuingia wao uwanjani kipi kingetokea? Yaani wao wangeingia na wazee wao.
Nani? Kwani Yanga ndo kazuia?
Mabodyguard wa Yanga
Huwezi kuniambia mabodyguard wale hawajazuiliwa na Yanga. Wale hawajazuiliwa na Yanga. Wamezuiliwa na watu wasiojulikana.
watu
Hawajazuiliwa na Yanga. Ndio nakwambia hivyo. Wale hawajazuiliwa na Yanga. Wale wamezuiliwa na watu wasiojulikana. Na mwenye uwanja alikuwa amefunga uwanja wake. Is I don't know. Hatuelewi.
Lakini kuna mmoja ya bodyguard wa Yanga aliyojiwa akasema kwamba wao tarehe saa 5 ile tarehe 7 walikuwa washakabidhi uwanja Simba, ila tatizo la Simba ni kwenda usiku tena so
Kwa nini wasimkamate? Kwa nini wasimkamate?
Bado si ndio uchunguzi unaendelea?
Kama aliojiwa akasema hivyo, kwa nini asikamatwe?
Si ndio uchunguzi unaendelea?
Katumwa na nani?
Uchunguzi
Na nani alimwambia akae pale? Na nani amemwambia azuie mlango? Kwanza mlango anauzuiaje?
alifunga mageti.
Mageti si yamefungwa? Sasa bonsa anakuzuiaje wewe brother?
Na hapo hapo tarehe 8, na hapo hapo tarehe 8 wakafungua mageti.
Unataka kuruka?
Mashabiki wa Yanga wakaingia uwanjani.
Ndio nakwambiaje?
Na Yanga ikapelekwa na Kingola uwanjani.
Baada ya kukimbia wao, ina maana kwamba baada ya kukimbia au baada ya kukimbia, unajua kule kwetu si kuna sherehe sherehe hivi. Umeona hiyo? Baada ya mwali kutoka akaenda kwa mumewe, basi ina maana kwamba pale tena kunakuwa na sherehe sherehe nyingi tu. Watu wanashughulika pale. Kwetu sisi Mloka, umeona hiyo? Sasa wale kufunguliwa mageti kuingia pale ni sahihi, si muda wa mpira umefika. Sasa wasifungue mageti vipi?
Hata maana Simba wamekataa.
Ha?
Simba ndo changamoto, kwa nini wamekataliwa kufunguliwa ile jioni?
Nasema hivi, nani aliyezuia mlango?
Meneja pamoja na mabaunsa wa Yanga
Mabonsa wa Yanga kwa nini wasiwakamate?
hawajajulikana, ndio hivyo, na uchunguzi unaendelea.
Sasa kama hawajajulikana wanaweza kawa wauni labda.
Ila Simba amesema hawatocheza ligi mpaka haki zitakapofuatwa.
Na sisi tunasema kwamba kama bodi ya ligi haijajiuzuru yote na wakapewa adhabu, yani chama cha mpira TFF wawape adhabu bodi ya ligi, na sisi hatutocheza hata kipangwa lini.
Hamchezi tena. Bwana mzee wangu, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, asante sana.
Sasa waambie mpira hauchezwi mdomoni, mpira unachezwa mguuni na uwanjani.
Na uwanjani.
Wakati mamu muda wa kuwafunga Yanga bado.
Ila Yanga nanyi si mshakimbiaga miaka hiyo.
Sasa miaka hiyo
Juzi hapa 2010 akina Yanga mechi na Simba.
miaka hiyo 2018
2010 kama sikosei, nyuma hapa.
yule alicheza dakika 45 alafu akakimbia yule. Kwani mara ya kwanza alicheza dakika 45 Simba kwa Mkapa alafu akakimbia. Kacheza dakika 45 tu, kaenda mapumziko hakurudi tena.
Ila Yanga pia mshakimbiaga.
Sasa nakwambiaje, Yanga wamekimbia wapi?
Miaka hiyo inasemekana kwamba Yanga wachezaji walikuwa hawajalipwa mshahara, wakapita hivi, hawakuleta
Sasa kumbe wachezaji walikuwa hawajalipwa mshahara. Yule kakimbia gemu, kacheza dakika 45, dakika 45 zilizobakia kakimbia, kaona moto unawaka. Kwa Mkapa, ni sio kwa Mkapa, pale uwanja wa nini wa shamba la bibi pale.
Shamba la bibi. Bwana mzee wangu wa Kibuyu, shukrani sana.
Haya, nashukuru, asante.